Jeshi la Israel limeongeza mashambulizi yake Gaza na kuharibu mitaa wakati mashambulizi ya ardhini yakitarajiwa, huku kukiwa na hofu ya kuzuka kwa vita kubwa zaidi. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby alisema mashambulizi dhidi ya maslahi ya Marekani katika eneo hilo yameongezeka.
And we know these groups are supported by the IRGC and the regime. We know Iran continues to support Hamas and Hezbollah.
Tunajua Iran inaendelea kuunga mkono Hamas na Hezbollah, na tunajua kwamba Iran inafuatilia kwa karibu matukio haya na katika baadhi ya matukio kuwezesha mashambulizi haya kikamilifu na kuwachochea wengine ambao wanaweza kutaka kutumia mgogoro kwa manufaa yao au ya Iran.
And we know that Iran is closely monitoring these events and in some cases actively facilitating these attacks and spurring on others who may want to exploit the conflict for their own good or that of Iran. We know Iran's goal is to maintain some level of deniability here, but we're not going to allow them to do that.
Tunajua lengo la Iran ni kudumisha kiwango fulani cha kunyimwa haki hapa, lakini hatutawaruhusu kufanya hivyo.
We also are not going to allow any threat to our interest in the region to go unchallenged.
Pia hatutaruhusu tishio lolote kwa maslahi yetu katika kanda hii kwenda bila kupinga.
Jumapili, waziri wa ulinzi Lloyd Austin alizungumza na ABC katika kipindi cha This Week na kusema kuwa Marekani itaongeza uwepo wake wa kijeshi Mashariki ya
Our advice, Thank you for being here. I want to start with those moves you announced late yesterday, last night.
Well, Jonathan, as you know, recently
Kati.
Kama mnavyojua, kumekuwa na mashambulizi ya roketi na UAV katika kambi za wanajeshi wetu huko Iraq na Siria.
we've seen rocket and UAV attacks against bases housing our troops in Iraq and Syria.
Tuna wasiwasi wa kuongezeka kwa vita.
We're concerned about potential escalation.
Kwa hakika, kile tunachoona ni kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya wanajeshi wetu na watu wetu katika eneo hilo, na kwa sababu hiyo tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kuwa wanajeshi wetu wako tayari na wanalindwa.
In fact, what we're seeing is the prospect of a significant escalation of attacks.
Tangu shambulizi la Oktoba 7 kusini mwa Israel lililofanywa na kundi la wapiganaji wa Palestina la Hamas na kuua zaidi ya watu 1400, mashambulizi ya Israel huko Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina 5,000. Umoja wa Mataifa na mashirika ya kibinadamu yametoa wito wa kusitishwa kwa vita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Matthew Miller alikuwa na haya ya kusema Jumatatu.
Any ceasefire would give Hamas the ability to rest, to refit, and to get ready to continue launching terrorist attacks against Israel.
Kusitishwa kwa vita kutaipa Hamas nafasi ya kupumzika, kujipanga na kuwa tayari kuendeleza mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israeli.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema Jumatatu kuwa aliamini viongozi wa kundi hilo wangekubali kusitisha vita kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kuingia Gaza. Misaada ya kibinadamu iliendelea kuingia Gaza huku malori ya misaada 20 yakiingia. Hata hivyo, ukosefu wa mafuta kwa ajili ya usafirishaji huenda ukasitisha operesheni hiyo, huku zaidi ya Wapalestina milioni 2 waliozingirwa wakisubiri msaada Gaza. Hubbah Abdi, VOA, Washington.